Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi kuchangia hoja iliyo mbele ya bunge lako tukufu, na nianze kwa kusema kwamba naunga mkono hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimshukuru sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa sababu mambo mengi ambayo nilidhani nitahangaika kuyazungumza ameyatolea ufafanuzi mzuri sana, na kwa hivyo nitazungumzia kipande kidogo tu cha swala hili la korosho in terms of upatikanaji wa viuatilifu. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa rekodi nilionayo, nimewasikia wabunge wengi wanaotoka maeneo haya ya korosho wakipata wasiwasi kwamba labda mwaka huu zao litaanguka kwa sababu hatuna salfa ya kutosha, hatuna dawa ya maji ya kutosha na kadhalika. Lakini takwimu nilionayo hadi jana tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2018, jumla ya tani 34,868 ilikuwa tayari imeingizwa nchini na inaendelea kusambazwa. Bado katika oda tulionayo kupitia bodi ya korosho tani 24,000 imeagizwa na italetwa nchini. Kwa hivyo upatikanaji wa salfa upo ni mzuri. Wafanyabiashara peke yao wameingiza tani 26,000, bodi imekwisha ingiza tani 8,000, na tumeitaka bodi iingize salfa kwa makusudi kwa sababu bei ya wafanyabiashara watauza kutegemea na demand katika soko, lakini bodi ya korosho imeingiza hizi salfa ili iweze kuregulate bei itakayo prevail katika soko, na hili jambo linatokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tarehe 25 vituo 48 vinavyodhibitiwa na bodi ya korosho vinaendelea kuuza korosho. Nitoe tu mfano, pale TANECU iko tani 120 iko imekaa sasa ina wiki mbili na mifuko miwili tu ndio imenunuliwa mpaka leo, ingawa inauzwa kwa bei ya chini kabisa katika soko. Kwa hivyo hakuna crisis ya salfa. Dawa ya maji imeingizwa paketi 320,000. Hizi zote zipo, wanaendelea watu kununua na kupulizia mikorosho yao. Kwa hivyo ninaomba nitumie nafasi hii kuliarifu bunge lako tukufu kwamba hatutarajii zao la korosho kuanguka. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi juzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli amezindua programu ya maendeleo ya kilimo awamu ya pili. Katika programu hiyo mazao yote hasa haya makubwa ya biashara yamewekewa mipango mahususi na serikali inayavalia njuga haya kuhakikisha yanakwenda vizuri. Hatutakubali kuona zao lolote katika mazao yote haya linakwenda chini kwa sababu zilizo ndani ya uwezo wa serikali. Leo nilisikia manunguniko kwamba labda vyuo vyetu vitakosa fedha kwa ajili ya utafiti na kadhalika. Chuo cha utafiti cha Naliendele kwa mfano, fedha tayari imekwisha tengwa karibia bilioni 3 imetolewa na hazina kwa ajili ya kuendeleza utafiti, tukabiliane na tatizo la mnyauko ambalo kwa kweli hilo ndio tishio halisi la kuangusha zao la korosho na sio upatikanaji wa kiuatilifu kinaitwa salfa. Kwa hivyo hizo pesa zitaenda kutumika kufanya research, na sisi kama wizara tulikwisha toa rai kwa wananchi kwamba kwa sababu kwa sasa hakuna nchi duniani iliyo na suluhisho la kidawa, yani kwamba ipo dawa au mbinu fulani inayofahamika nje na ukataji na uchomaji. Kwa hivyo tulielekeza wananchi maeneo yale ambako Mheshimiwa Naibu Waziri alikwenda kuzunguka kule, akafika maeneo yote yale na kupeleka maelekezo mahususi kwa uongozi na wananchi kwamba anayeona korosho inanyauka akate, achome moto kule kule shambani ili korosho zile zenye ugonjwa zisiambukize maeneo mengine. Kwa hivyo fedha kama fedha kwa ajili ya kusimamia zao inaendelea kutolewa na serikali inazingatia vifungu hivyo vya sheria ambavyo amevisema hapa Attorney General. Hawawezi sasa wakafanya kinyume, serikali yenyewe iwe ya kwanza kuvunja sheria ambayo inapaswa kuisimamia. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la korosho nadhani halipo kihivo.
Tuache serikali ifanyie kazi mazao yote kwa staili inayofanana. Tusingependa kuona kwamba kuna zao linakwenda hivi na zao lingine linakwenda vile, tunaonekana kama vile hatuko consistent au hatujui tunachotaka kufanya. Sisi tunajua tunachotaka kufanya. Waheshimiwa wabunge, niombe sana, hebu tuiache serikali, tutafanya kazi vizuri na korosho itaendelea kuwa vizuri tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala lingine nililosikia humu ndani la pamba, kwamba mwongozo uliotolewa wa kuuza pamba unaleta tabu kwa wafanyabiashara. Yako mambo matatu ambayo ni lazima pia niyasemee hapa na nipeleke maelekezo mahususi kwa wanaohusika leo, kwamba usafirishaji, mwongozo ule ulisema uwe wa mchana tu. Hili jambo sio sawa. Saa 12 kwa mikoa ya magharibi bado jua liko juu. Sasa ukiwazuia watu kusafirisha pamba saa 12 unafanya ufanyaji wa biashara uwe mgumu zaidi. Wataingia extra cost wakati wangeweza kusafiri kilomita 5 20 hizo na kupeleka ile pamba kwenye jineri. Kwa hivyo kama mkurugenzi wa bodi yuko hapa ananisikia, hilo jambo marufuku, waacheni wasafirishe. After all risk ni ya kwake huyu anayesafirisha pamba, sio ya kwenu nyinyi. Lakini jambo la pili ni la ujazo wa gari. Mwenye gari hawezi kuweka pamba ambayo itakwenda kugusa waya za umeme. Mita 3.5 ambazo SUMATRA wanaweka, hizo zikizidi sasa ndio kweli wale polisi watamkamata bila hata nyinyi kuweka hayo maelekezo mliyoyaweka. Kwa hivyo na lenyewe naomba na lenyewe liachwe hilo, watu wasafirishe pamba. Akikutana na waya atajua mwenyewe kwamba azishushe hiyo pamba, hawezi kuendelea kusafirisha pamba. Jambo la tatu ni watu wetu wa ushirika ambao wameaminiwa na wafanyabiashara, pesa zimepelekwa kwao, halafu wanapoenda wananchi kuuza pamba wanaanzishiwa Kiswahili kwamba unajua hela ipo, ukitaka keshi tukulipe 800 au tukulipe 900. Hili jambo tunalifanyia kazi na naomba wabunge niwaahidi kwamba tutakayemkamata huyo tutashughulika naye kweli kweli, tutamweka kwenye kundi la wahujumu uchumi, tutamfunga. Hatuwezi kukubali wananchi waibiwe waziwazi namna hiyo. Kwa hivyo wale wote wanaofanya huo mchezo, hasa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda, viongozi mnaoshughulika na hili jambo naamini mtanisikia, lifanyieni kazi mara moja. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu mfumo mpya tulio introduce wa kuzuia uuzaji wa kahawa nje ya nchi moja kwa moja. Hili jambo mwenyekiti, ushirika uliokuwa ukijifanya unanunua kahawa kutoka kwa wakulima au wanachama wake, tumesema ushirika hauwezi kununua kahawa yake wenyewe, kwa sababu ushirika ni wa wale wanachama walioko ndani ya ushirika. Kwa hivyo wanakusanya kahawa kwa niaba ya wanachama wao, wana process, wanapeleka mnadani. Sasa kuna maeneo ambako kulikuwa na utaratibu wa kupeana advance fedha kidogo ya kuprocess hiyo kahawa, kuchakata na nini, halafu ili ipelekwe mnadani, ikishauzwa waje wagawiwe pesa kutokana na pesa, na mauzo waliopata mnadani. Yako maeneo Karagwe, yako maeneo Bukoba, Muleba, ushirika unakwenda unakusanya hela za nini, kahawa ya watu, hela wamekwisha pata benki, uhakika huo tunao, halafu wanachukua kahawa bila kuwapa advance wakulima wanachama wake. Sasa hili jambo na lenyewe likome. Bei haijatajwa. Narudia tena Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna katika cooperative yoyote ya kahawa ambako wanaruhusiwa kutaja bei, kwa sababu bei itafahamika mnadani.